Wakazi walioagizwa kuhama kutoka maeneo ya mapango maficho na katika kaunti ya Samburu wameanza kuhama makwao. Haya ni kama ilivyoagizwa na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki katika eneo la Longewan, Samburu Magharibi. Aidha, wakazi wameonekana wakifunganya virago na kuondoka maeneo hayo kabla ya muda wa mwisho wa saa 24 uliotolewa na waziri kwao kuondoka kukamilika. Wakazi hao wanaonekana kubeba watoto na mizigo yao wakiondoka maeneo hayo. Na Waziri Kindiki hapo jana alizuru eneo la Samburu na kusema kuwa maeneo hayo ya mapango na maficho yanawaficha majangili ambao wanaendelea kuhangaisha wakazi.
Unaona hata unaona ile ka relief yenye Red Cross walikuwa wanatupea. Sasa mtu hata inabidi utoroke, unafungia hapa ndio usiwawe. Hatujui kama utauliwa baadaye. Tumetoroka jamani.
Mimi nimekuwa nikisema ya kwamba nataka amani, hata nikitaka kwenda kufanya kazi mimi sina amani ndani ya moyo wangu, kwa sababu sijui nini itafanyika ndani ya watu yangu. Na sasa kwa leo nina regret, hata nikisimama hapa, wale watu niko naye hakuna mtu ako hapa, watu wameenda wote, wamehama, na tukuwa tunataka watu wahame, na ikifika mahali kama hapa sasa ni mahali inafikia ni crisis ambaye sijui nini itakuja kusaidia.
So in average we are losing 6 people per week. That's my statistics. We are losing 6 people per week. And our major work has become to bury and carry the corpse. So mine is only to urge the government that is doing operation. Kindly take that operation seriously. We are fed up with losing lives, innocent lives. So in brief, I will just urge the government to get these things out of people's hands.